Day tawi la Simba Itigi. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wetu wote, walezi wetu, wazee wetu, wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club tawi la Itigi, waandishi wa habari na wapenda michezo wote kwa ujumla, kwa furaha kubwa tunawakaribisha sana kwa kuwepo kwenu katika sherehe hii ya maadhimisho ya Simba Day hapa kwetu Itigi. Ikizingatiwa kuwa Simba ni miongoni mwa klabu kubwa Afrika, hivyo tuna kila sababu ya kusherehekea siku hii adhimu. Historia fupi kuhusu Simba Day. Ndugu mgeni rasmi, tamasha la Simba yaani Simba Day lilianzishwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 2009 chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Simba wa kipindi hicho ndugu Hassan Dalali na katibu wake mkuu ndugu Mwina Sefu Kaduguda. Tamasha hilo lilihusisha mambo mengi ikiwa ni pamoja na michezo uliokutanisha timu yetu ya Simba na Villa Sports Club ya Uganda. Lengo mama la tamasha hilo lilikuwa ni kama ifuatavyo: Moja, kuchangisha pesa kwa ajili ya kujenga uwanja wa Simba Sports Club, kutambulisha wachezaji kwa mashabiki na wanachama, kutambulisha jezi za msimu mpya, kutengeneza umoja wa timu, wanachama na mashabiki. Ndugu mgeni rasmi, tuliokualika hapa ni tawi halali la Simba Itigi linalotambulika makao makuu ya Simba na lilizinduliwa rasmi na mkurugenzi wa wanachama wa Simba Sports Club ndugu Hamisi Ramadhani Kisiwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kuanza kwa tawi hili kulitokana na maandalizi ya Simba Day yaliyokuwa yakiandaliwa nchi nzima. Ndipo baadhi ya mashabiki wakaona kuwa kuna sababu ya kuanzisha tawi la Simba Sports Club Itigi. Maamuzi haya yalifanikiwa kwa kiasi kikubwa na hatimaye kufanikiwa kusherehekea Simba Day tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku hiyo ndiyo ikawa chachu ya mwamko wa Simba kuanzisha tawi la Simba Sports Club hapa Itigi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachama wa Simba Sports Club tawi la Itigi ni wapenda demokrasia, hivyo tuliamua kufanya utaratibu wa kupata viongozi wa tawi kwa njia huru na haki, na ifuatayo ni orodha ya viongozi ambayo ipo katika makundi makuu matatu waliopatikana kwa njia ya kusimamia na kuwakilisha tawi letu la Simba Sports Club Itigi pale inapobidi. Makundi haya matatu ni kama ifuatavyo. Kundi la kwanza la viongozi, ambapo katika uongozi tunaye kiongozi mkuu ambaye ni mwenyekiti wa tawi Mheshimiwa Ahmed Kundia. Tunaye makamu mwenyekiti ambaye dada yetu na madamu wetu Ana Makata. Tunaye katibu mkuu mwalimu wetu Pius Mnyawi. Tunaye katibu msaidizi naye ni Dr. Sam. Lakini pia tunaye katibu msaidizi msaidizi ambaye ni mimi. Lakini tunaye mhasibu ambaye ndugu yetu Musa Ndayasa ambaye leo hajafanikiwa kushiriki na sisi kutokana na majukumu mengi ambaye amembana. Lakini pia kundi la pili tunao walezi. Walezi wapo kadhaa. Wa kwanza Mheshimiwa Ali Mija, wa pili Mheshimiwa John Kulwa Mgalula, tunaye ndugu yetu Felix Dagaki, yupo Mheshimiwa Yahya Masare, yupo Dr. Emmanuel Malange. Lakini pia wapo wazee wetu wa tawi ambapo kimsingi mara nyingine wanakuwa wanacheza kote kote kama walezi.
Wa tawi la Simba, lakini pia kama wazee wa tawi la Simba Itigi. Wa kwanza ni mzee wetu Halima Mbalamwezi, lakini pia yupo Gideon Mangala, yupo mzee wetu Rafael Dismas, yupo mzee wetu Saidi Shabani, lakini pia yupo mzee wetu na chifu wetu ambaye amemaliza muda wake Hamisi Agoti. Mafanikio katika tawi la Simba Sports Club Itigi. Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio yaliyotekelezwa na viongozi kwa kushirikiana wanachama wote pamoja na mashabiki wote wa Simba Sports Club tawi la Itigi. Moja, kupata uongozi bora na imara wa tawi. Mbili, kupata katiba ya Simba tawi la Itigi. Tatu, kufanikisha kuunganisha wanachama walio wengi hapa Itigi na nje ya Itigi kwa kuanzisha Alhamisi Day kama ambavyo nilitoa ufafanuzi wake hapo nyuma, ambayo siku hii iliwakutanisha wanasimba na ilikuwa inawakutanisha wanasimba na inaendelea kuwakutanisha wanasimba kwa ajili ya kupata furaha, kwa ajili ya kuinuana kiuchumi, kwa ajili ya kuendeleza mahusiano, umoja na mshikamano miongoni mwetu. Lakini fanikio namba 4 ni kujenga awamu ya kwanza ya ofisi za Simba tawi la Itigi, na nilitoa maelezo mwanzo kwamba mpaka sasa tumefanikiwa kukamilisha jengo linalosimamiwa na tawi la Simba Itigi lenye fremu 4 lililofikia hatua ya kupigwa lipu, na sasa baada ya Simba Day hii tunaenda kumalizia hatua ambayo inafuatia, na katika fremu zote 4 tunategemea tuwe na ofisi moja kwa ajili ya viongozi wetu kufanya shughuli zao za tawi la Simba Itigi. Tano, kufanikiwa kuimarisha na kuamsha michezo katika halmashauri ya Itigi. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo mengi niliyoeleza hapo juu na yaliyoelekezwa hapo juu, lakini changamoto haziwezi kukosekana. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na zifuatazo. Moja, uhitaji wa mageti 4 ya milango ya jengo la tawi la Simba Sports Club. Tunategemea baada ya Simba Day, hatua inayofuata ni kuweka mageti, na mageti ambayo tunayaweka ni mageti ambayo ni ya kisasa, yale ya kuvuta, ambayo moja naweza likawa ni 600,000 ama kuendelea, naweza ikawa 600,000 au 700,000, ili kuweza kuweka ofisi yetu vizuri. Mbili, uhitaji wa kuongeza eneo la uwanja kwa ajili ya kujenga ukumbi wa tawi kwa ajili ya kupata kitega uchumi. Tunategemea sasa pale tulipojenga fremu 4 nyuma tujenge ukumbi mkubwa, ili Simba Day zingine ambazo tunafuata tusiwe tunatumia fedha nyingi kuja hapa social, tuwe tunafanyia kwenye ukumbi wetu, na tunategemea tuweze kufanikiwa zaidi viwanja ambavyo vinazunguka pale katika jengo letu tuweze kuvinunua na kupata eneo kubwa kwa ajili ya shughuli zetu. Tatu, uhitaji wa vifaa vya kufanyia na kuhifadhia taarifa muhimu za tawi la Simba Itigi, mfano kompyuta, kamera na kadhalika. Kama ambavyo mnaona, wakati tunafanya hizi Alhamisi Day tulikuwa tunatumia simu ya kawaida kutengeneza matukio yetu, kuweza kuyarusha, lakini tukafanikiwa kufungua akaunti za kwenye mitandao ya kijamii. Ile mitandao ya kijamii ili watu waione, makao makuu waione, lazima tuwe na taarifa zilizopigwa vizuri, watu waweze kuitazama. Hatuwezi tukafanikiwa kama tutakuwa tunatumia simu ya mtu. Na leo hii ndugu yetu Mikindo ametuambia tumuombee mama yetu ambaye ni mmoja wa ndugu yetu Sebastian, ambaye ni mpiga picha wetu tunayemtegemea na tunatumia simu yake. Leo amefiwa na mama yake. Huenda pengine tumepata pigo kwa mama yetu, lakini pia tumepata pigo kwa sababu tumekuwa tukitegemea simu ya mtu kwa ajili ya matukio, lakini tukiwa na kamera ya ofisi itatusaidia.
Hata kama mtu anapata dharura, anakuwepo mbadala wa kutumia ile kompyuta pamoja na kamera kwa ajili ya matukio yetu. Kwa hiyo tunalo hilo viongozi pamoja na wageni waalikwa wote, ili angalau tawi hili kama ambavyo mnaliona lifanye mambo ambayo ni ya kisomo. Malengo yetu, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa malengo yetu ni pamoja na yafuatayo: kuhakikisha Itigi inakuwa na hamasa kubwa kwenye michezo, kuhakikisha kila shabiki wa Simba Sports Club Itigi anakuwa sehemu ya tawi hili, kuhakikisha kila shabiki anakuwa na wanachama hai, anakuwa mwanachama hai mwenye kadi ya Simba Sports Club Itigi, kuanzisha michezo tofauti tofauti kama jimu na mazoezi ya kukimbia jogging, ili kusaidia kujenga afya na umoja. Pongezi Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachama wa Simba Sports Club Itigi, kwa heshima kubwa na taadhima tunakushukuru sana kwa kujali, kuthamini na kuona ni vyema kuungana nasi katika siku hii adhimu na siku hii kubwa ya sherehe ya Simba Day, tukiamini kuwa moyo huu na upendo huu ulionao na uliotuonyesha utadumu na kuendelea kuwa karibu nasi kwa manufaa na maendeleo ya michezo ndani ya Itigi, ndani ya mkoa wa Singida, Tanzania pamoja na bara la Afrika, huku tukiamini kuwa utakuwa msaada mkubwa wa kusaidia kutatua changamoto zote tulizotaja hapo juu. Pia tunawashukuru viongozi wa Simba, walezi wote, viongozi wote, wazee wote, wanachama wote, wageni wa heshima na wageni wote waalikwa wa Yanga pamoja na wanachama wa Simba na wapenda michezo wote kwa ujumla kushiriki pamoja nasi siku hii kubwa kwetu hapa Itigi, Tanzania na Afrika kwa ujumla.